Habari njema kwa watumiaji wa usafiri wa anga. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Unity Air Zanzibar inatumia ndege aina ya Embraer 120 yenye kubeba abiria 30. Pia inatumia safari zake za kila siku kwa gharama nafuu kabisa kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar kwenda Pemba ni shilingi 125,000 tu, na kwa asubuhi ndege inaondoka saa 1 kamili kuelekea Pemba, na nyakati za jioni inaondoka saa 10 kamili kuelekea Pemba. Na kutoka Pemba kuja Zanzibar bei ni shilingi 125,000, na kwa nyakati za asubuhi inaondoka Pemba saa 1 na dakika 45 kuelekea Zanzibar, na kwa nyakati za jioni inaondoka Pemba saa 10 na dakika 45 kuelekea Zanzibar. Na kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam bei ni shilingi 110,000 tu, na muda wa kuondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam ni saa 11 na nusu za jioni. Vile vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar bei ni shilingi 110,000, na muda wa kuondoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ni saa 12 kamili za jioni. Pia kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam bei ya tiketi ni shilingi 190,000, na ndege inaondoka saa 10 na dakika 45 za jioni kuelekea Dar es Salaam. Unity Air tunatoa huduma zilizo bora na kujali wateja wake kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773 017 616 au 0654 183 949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar. Ofisi zetu zinapatikana Malindi, mkabala na uwanja wa mpira, au fika ofisi za uwanja wa ndege Zanzibar Airport, Pemba Airport pamoja na Terminal 1 Airport, Dar es Salaam. Unity Air Zanzibar, we are united.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama ilivyoada, kila inapotimu muda na wakati kama huu unapata nafasi ya kujumuika nasi kupitia kipindi cha kupendwa kabisa cha Afya Kwanza, ambapo unapata fursa kukutanisha na madaktari na wakati mwingine huwa tunawachukua mpaka wagonjwa kuja kuzungumzia maendeleo ya hali zao baada ya kupatiwa matibabu kulingana na ugonjwa ambao ulikuwa unawasumbua. Na huu utakuwa ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambapo wiki iliyopita tulipata nafasi ya kumkaribisha studioni hapa Dr. Fadia Mohamed, daktari bingwa wa maradhi ya watoto, na wiki hii pia tumemwita tena kwa sababu wiki iliyopita alizungumzia tu maradhi yenyewe na mambo mengine mengine, sababu, dalili na vingi ambavyo pengine ulikuwa hauvijui. Sasa wiki hii tumemleta tena studioni hapa na lengo ni kuja kupokea simu, kuuliza maswali na pengine kupatiwa ufafanuzi katika baadhi ya mambo ambayo itakuwa labda haukupata kuyafahamu vizuri wiki iliyopita. Mimi naitwa Isa Chiwile JR, mwendeshaji wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Hapa studioni tunaye Abdul Hator Juma Mselem pamoja na Miraj Haji, lakini director wa kipindi ni Dr. Naufar. Kwa pamoja tukukaribishe kwa wasaa huu, huku tukikumbuka ama kuwaheshimu wadhamini wetu wa kipindi hiki ambao ni Unit Air, Drop of Zanzibar, Jad pamoja na FK Barbershop. Dr. karibu sana.
Asante sana.
Pole pia hauko vizuri kidogo, lakini kwa mapenzi ya kipindi cha Afya Kwanza na wale ambao wanatutazama umejumuika na sisi hapa, manake kipindi kisingekuwepo maswali yangekuwa mengi sana, lakini umejitoa na umekuja, tukushukuru kwanza kwa hilo. Wiki iliyopita tulizungumzia sickle cell na ama maradhi ya mifupa, tukazungumzia dalili, ugonjwa na namna ambavyo matibabu yake kwa uchache yanafanyika. Leo inakuwa ni siku ya wananchi zaidi ambao waliangalia kipindi kilichopita na leo wanatuangalia, lakini ni lazima tudodose kidogo kutokea kule ambapo tulianzia ili tupate ile picha ya tunachoenda kukifanya kwa siku ya leo. Nitagusia sehemu chache tu kwa maana ya katika upande wa matibabu. Lakini kabla tujaenda kwenye matibabu nataka tuongelee kidogo dalili, kwa maana nyingine tukumbushie mtu ambaye ana tatizo la sickle cell huwa dalili zake zinakuwa ni zipi? Kwa wale ambao wapata nafasi ya kutuona, dalili zake zinakuwa ni zipi? Kwa sababu wakati mwingine tulisema dalili huwa zinafanana na magonjwa mengine.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Fadia Mohamed Hashim, daktari bingwa wa magonjwa na afya ya mtoto katika idara ya watoto katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Dalili za ugonjwa wa sickle cell.
Ni nyingi, ila zile ambazo ni maarufu ama zinazoonekana kwa haraka zaidi, kwanza ni kuvimba vidole, viungio vya vidole vya mikono na vya miguu ambayo tunasema dactylitis. Ya pili, kupatwa na upungufu wa damu mara kwa mara.
Ndio.
Ya tatu ni umanjano katika macho. Ya nne ni maumivu katika sehemu yoyote ya mwili, inawezekana kwenye kichwa ukapata maumivu ya kichwa, kwenye kifua ukabanwa na mbavu au ukapata maumivu ya kifua, kuumwa na tumbo, maumivu kwenye tumbo, unapata kuumwa na tumbo, kuumwa na mifupa mikubwa ya mikono na miguu, yani ndio viungo vyenyewe.
Okay. Hizo ni sehemu ya dalili ambazo tulizizungumza katika kipindi kilichopita na leo tumejaribu kuzigusia kidogo ili upate nafasi ya kuelewa katika kile ambacho tunakwenda kukizungumza hapa. Tuliongelea pia swala kuhusiana na namna ambavyo sickle cell inaweza kukusababishia kupata magonjwa mengine. Kwa mfano tulisema unaweza tukapata pia blood pressure kama damu itakuwa haipiti vizuri katika mishipa.
Sio blood pressure.
Tunapata kiharusi.
Tumesema kiharusi. Yaani ni madhara ambayo kuna madhara mengi ambayo yanayotokana na ugonjwa wa sickle cell. Tukasema unaweza kupata kiharusi ama kwa kitaalamu unaita stroke, sickle cell stroke.
Ndio.
Unaweza kupatwa na acute chest syndrome, yani ni kwamba unapata na kubanwa na kifua na dalili zote za kushindwa kupumua vizuri, ndio tunasema acute chest syndrome. Tunapata kuharibika kwa macho ambayo tunasema sickle cell retinopathy. Unapata kuvimba kwa kibofu cha nyongo ama ni cholecystitis, kufanya vijiwe katika kibofu cha nyongo ambayo ni cholelithiasis, kupata maradhi ya moyo, kupata kuvimba pia kwa ini, kuvimba pia kwa wengu ama bandama, kusimama kwa uume kwa masaa au kwa siku, kupata maambukizo ya mifupa ya mikubwa au midogo ya mwili na mengi mengineyo.
Ndio. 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 Okay. Aha, sawa. Sasa wewe ambaye ulitazama kipindi kilichopita na leo tunajaribu kugusia gusia tu machache katika yale ambayo tuliongea wiki iliyopita. Nambari yetu ya simu waendeshaji wa kipindi watatuwekea hapo, lakini ni 0714, hiyo ni nambari yetu ya simu 75 45 94. Hiyo ni namba ya simu ambayo unaweza kutupigia hivi sasa na tukapata nafasi ama ukapata nafasi ya kuuliza swali. Dr. Fadia yuko hapa leo kwa ajili ya kujibu maswali yako kuhusiana na tatizo hili la sickle cell. Tulisema kuna age ambayo mtu anaweza kufikia, kwa maana kwenye utu uzima na akawa hajijui kama ana sickle cell.
Ndiyo. Yaani ukiwa na sickle cell trait huwezi kujijua kama una huo maradhi ya mifupa mpaka ukapime, kwa sababu unakuwa huna dalili yoyote, huumwi wala hulazwi. Kwa hiyo unaendelea tu na shughuli zako kama kawaida. Ni mpaka ufanye kipimo ndo uweze kujua kama wewe ni unayo maradhi ya mifupa, lakini ni trait.
Okay. Sawa, simu zimeanza. Salamu alaikum. Sawa, hajakaa vizuri huyu, unaweza ukatupigia kwa wakati mwingine, lakini ukiwa unapiga pia hakikisha sauti ya television yako inakuwa iko chini kwa ajili ya kupata mawasiliano yaliyokuwa bora na pengine uweze kuuliza kwa ufasaha hicho ambacho ulikuwa unataka kuuliza kwa siku ya leo. Nambari yetu ya simu ni 0714 75 45 94. Hiyo ni nambari yetu ya simu. Mtu kama huyu ambaye pengine amefika mpaka ukubwani hajajijua kama ana sickle cell. Maanake inakuwa sickle cell yake haina madhara makubwa kama wale ambao wanajulikana wakiwa kwa wadogo tu.
Madhara hakuna madhara makubwa kwa sababu ile tunasema ni trait. Ni kwamba ugonjwa unao lakini sasa hauleti madhara yoyote. Unao tu kwamba unao lakini haileti madhara yoyote.
Okay. Kwa hiyo huyu ana haja sana ya labda kutumia dawa.
Hapana, wengi hawatumii dawa, trait hawatumii dawa yoyote.
Alright. Sawa. Haya. Haja kuwa tayari huyu 0714 75 45 95. Mimi nimejaribu kuchokoza tu kidogo hapa kwa dokta, pengine wewe utakuwa na la ziada ambalo unataka kuliuliza, basi hii ni time yako. Habari? Laini yangu bado haijakaa vizuri. Kuna tatizo la kimawasiliano. Nafikiri mtaalam Bwana Abdul Hator atakuwa analiweka sawa hili kuhakikisha mawasiliano yanakuwa vizuri na wale ambao wanatupigia simu waweze kutupata na kuuliza kile ambacho wanauliza kuhusiana na tatizo hili la sickle cell. Watoto ambao wenyewe wanasema maradhi yakiwa makubwa maana yake yanaonekana kwa muda, tuende nao bado haijakuwa sawa. Kwa mfano kwa mtoto ambaye matatizo yake huwa yanaonekana kwa haraka, maana yake ni kwamba yeye ndo tunamweka katika kundi gani?
Tunasema hawa ni wale ambao wana ugonjwa wa sickle cell aina ya SS ama tunasema sickle cell anemia. Hawa ni kwa haraka sana wanagundulika kwa sababu wanakuwa wanakuja na dalili za maumivu au wanakuja na dalili za upungufu wa damu mara kwa mara.
Okay. Na pengine kwa mtu ambaye tayari tumeshamgundua akiwa bado mdogo, ni kitu gani tunaweza kufanya ili kumsaidia kupunguza hiyo?
Akiwa mdogo wakati tumeshamgundua ni kuanza kliniki pamoja na kumwanzisha matibabu.
Okay. Na matibabu yake yanakuwaje sickle cell?
Matibabu yako ya aina, tasema aina tatu. Aina ya kwanza ni kwamba tunampa dawa za kumkinga, tuseme kama kumkinga na vitu fulani, kama tuseme tukimpa labda folic acid tunampa kwa ajili ya kumkinga huyu mtoto yani aweze kupata uzalishwaji wa damu uongezeke, na tunampa zile antibiotic kwa kumkinga asipate maambukizo mara kwa mara.
Okay. Sawa. 0714 75 45 94, hiyo ni nambari yetu ya simu, lakini naarifiwa hapa kwamba tuko live pia kupitia YouTube ya ZCTV Media. Unaweza ukatazama pia hiki ambacho tunaendelea nacho leo kupitia kipindi chako bora kabisa cha Afya Kwanza, ambapo studioni hapa tunaye Dr. Fadia Mohamed, daktari bingwa wa maradhi ya watoto kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja pale, ambaye wiki iliyopita alizungumzia tatizo la sickle cell, na leo kwa mara nyingine tena tumemwalika hapa kwa ajili ya kuja kujibu maswali ya wananchi ambao walitazama kipindi kilichopita na wanahitaji kujua ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo siku ile hatukuwa na wasa wa watu kupiga simu ama kuuliza chochote kile kuhusiana na maradhi ambayo tuliyazungumza kuanzia dalili. Mimi hapa ninachokifanya leo ni kugusia tu, lakini haya yote tulikuwa tayari tumeshayazungumza. Tunasema tuna stage ya kumkinga. Tunamkinga kwa maana ya anapokuwa anatumia hizo dawa hawezi kupata matatizo mengine ambayo yanasababishwa na hiyo sickle cell. Mathalan kuna simu hapa. Haya, amekimbia.
Yaani matibabu nimesema yako ya aina tatu. Kuna ya kwanza ambayo tunawapa dawa kwa ajili ya kuwakinga na vitu vingine. Ya pili ni ya kutibu kabisa, na ya tatu ni ile ya kutibu yale madhara yanayotokana na ugonjwa wa sickle cell.
Aha. Sasa haya madhara tunayatibu vipi? Like, tulizungumza kwamba mara nyingine inakuwa ni mtu anarisi.
Kwa hiyo
Madhara ambayo yanatokana na sickle cell ni
madhara yanayotokana na sickle cell ndio yale ambayo nimekutajia, kama kwanza ni kiharusi ama ni stroke. Inabidi tunamtibu mgonjwa stroke. Aha.
Halo? Halo? Aya, kaa mbali na simu.
Kwa hiyo tunatibu stroke kwa kumpa kwanza mgonjwa damu, yani mpaka kufikia kiwango kile ambacho tunahitaji. Halafu tunampa na dawa ambayo inaitwa hydroxyurea. Hii hydroxyurea inamsaidia pia asiweze kupata tena stroke mara ya pili, na vile vile inasaidia kuongeza kiwango cha damu yake ile ya utoto, ikapunguza ile ya ugonjwa wa sickle cell, na vile vile inaondoa maumivu kwa mgonjwa wa sickle cell.
Aha. Aha. Okay. Halo? Halo? Upande wa mawasiliano bado hatujakuwa vizuri. Oh, tena mwingine. Halo?
Hello. Haya, sijajua tatizo liko wapi na simu zimekuwa ni nyingi, lakini kuna changamoto ya kimawasiliano. Jaribu kunipigia tena wakati huu 0714 75 45 94. Hiyo ni nambari yangu ya simu hapa studioni, na unaweza kuuliza kuhusiana na tatizo la sickle cell ama maradhi ya mifupa ambayo huwa tunayaongelea sana. Tunawafahamu baadhi ya watu ambao wanayo matatizo, lakini pia tumejaribu kumgusia daktari hapa tuambie dalili zake na ameshazitaja. Habari? Halo? Halo? Bwana Hathor, tatizo ni sisi hapa ama ni mawasiliano yenyewe hayako vizuri? Manake imekuwa ni shida kidogo. Tupokee tena nyingine. Halo? Halo? Sawa. Muda nao kidogo. Wakati tukiwa tunaweka simu sawa hapa, tuendelee kutambua wadhamini wa kipindi hiki ambao ni Unit Air, Drop of Zanzibar, Jad pamoja na FK Barbershop. Halo? Halo?
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani na unapatikana wapi?
Unazungumza na Salma wa Mwanakwerekwe.
Salma kutokea Mwanakwerekwe hapo, swali lako, tuko na dokta hapa.
Swala langu hicho kipindi sikukiwahi mwanzo, nimekiwahi kati, lakini nilikuwa na swala kidogo.
Ndi.
Amesema unaweza uko na dalili ya kuumwa mgongo, nafikiri viungo au mwili, kitu kama hivi, tumbo. Sasa mfano kwa unataka kucheki hicho kitu, hiyo sickle cell hizo, kwa sababu ni dalili nafikiri alizozitaja, kwa sababu kipindi sijakiwahi mwanzo, na tatizo hili nafikiri ni kwa watoto, lakini sasa kama kwa watu wazima kitu kama hicho anatushauri vipi?
Ndio.
Yani kipimo chake tunafanya vipi, tunakuja wapi?
Aha.
Tunaomba mwongozo.
Sawa. Asante. No. Anasema kwa watu wazima kipimo wanapima vipi na wanapima wapi?
Haya.
Nataka kujua.
Labda kipimo kwa watoto na kwa watu wazima ni hivyo hivyo. Kwa unaanza kipimo cha awali ambacho tunasema ni sickling test. Ukifanya sickling test kitakwambia tu kwamba wewe unayo hayo maradhi au huna. Na kama unayo, ndo sasa tunaenda na kipimo cha pili ambacho ni HB electrophoresis. Hichi kitakuonyesha aina ya ugonjwa wa sickle cell pamoja na asilimia ya hilo tatizo ambalo unalo. Na vipimo vinapatikana pia Mnazi Mmoja, vyote viwili.
No. Okay. Haya, sawa, vipimo vinapatikana Mnazi Mmoja. Labda kwa sickle cell inakuwa ni siku gani na siku gani? Maana sometimes kunakuwa kuna siku pale.
Sickle cell kwa watoto ni Jumatano na kwa wakubwa ni Jumanne na Jumatano.
Aha. Kwa wakubwa ni Jumanne na Jumatano, lakini kwa watoto ni Jumatano peke yake.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Nafikiri Bi Salma kutokea Kwerekwe hapo umepata nafasi ya kuelewa sasa vipimo siku ambavyo vinapatikana. Mnazi Mmoja pale unaweza ukaenda kwa ajili ya kucheck. Halo? Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Azungumza na Abdi kutoka Pangawe.
Abdi kutokea Pangawe huko. Una swali lolote kwa dokta? Amekimbia hewani bwana Abdi. Unaweza kutupigia simu tena kwa kuweka mafuta na ili ukipiga simu hapa upate hiyo fursa ya kuuliza kile ambacho ulikuwa unataka kuuliza. Daktari yupo na leo yupo kwa ajili ya kujibu kile ambacho ni mnacho. Maswali yangu mimi mengi ameshayajibu wiki iliyopita. Wiki hii najaribu tu kudodosa dodosa hapa ili tuone. Inawezekana dalili zikaanza kujitokeza ukishakuwa mtu mzima. Kwa mfano wakati huko udogoni huku haijatokea dalili yote, lakini ukishakuwa mkubwa dalili zinaanza. Inawezekana hiyo?
Mara nyingi ni kuanzia miezi 5 kwenda ya juu ndo dalili zinaanza kujitokeza.
Kwa hiyo hata ukisha kuvuka hapo ukaanza kwenye utu uzima maana yake.
Inategemea na aina ya huu ugonjwa wa mifupa.
Aha. Hello?
Hello, habari yako?
Salama, nani kutokea wapi?
Salama, napiga simu kutoka Malindi, Zanzibar.
Jina?
Nilikuwa nataka kusikia tena dalili, nimechelewa katika kipindi kusikia dalili, labda nitajie kwa kiufupi.
Dalili za sickle cell.
Haya, basi kwa
Haya, sawa, atazirejea. Haya. Alikuwa anataka kuzisikia dalili, anasema amechelewa kidogo kufungua television. Dalili za sickle cell pengine.
Ni kuvimba kwa viungio vya vidole vya mikono na vya miguu kwa wale watoto ambao wako chini ya kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2.
Ndio.
Kupata maumivu katika mwili sehemu yoyote, inawezekana kichwa, ukapata maumivu ya kichwa, ukapata maumivu ya kifua, ukapata maumivu ya tumbo, kuumwa na tumbo au kuumwa na mifupa hii mikubwa ya mikono na miguu.
Ndio. Okay.
Na pia unaweza kuwa na kupata hizi dalili za upungufu wa damu mara kwa mara na umanjano katika macho.
Ndio. Okay. Hello? Hello?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Unaongea na Hafiz nikitokea maeneo ya Malogoni.
Hashim. Hello?
Nilikuwa naomba kumuuliza dokta, niko na mtoto wangu wa miezi 9 na ana miezi 10 na nikasema, lakini tatizo lake mpaka sasa hivi yani anakula kidogo kidogo na ukimpa chakula anakitoa, yani ulaji wake unakuwa kwa tofauti. Nilikuwa naomba kidogo kupata ushauri.
Aha. Sawa, alihusiani na kipindi, tutaangalia kama dokta anaweza kulijibu hilo.
Okay.
Haya.
Unasemaje?
Anasema ana mtoto wake ana miezi 9 hadi 10, anasema kila chakula huwa hakikai, kinatoka kila chakula, kwa maana inaonyesha anatapika.
Anakitapika. Haya, yaani kutoa kwa chakula kwa mtoto baada ya kula, kuna mambo mengi ambayo yanayopelekea itokezee hivyo. Kitu cha kwanza, inawezekana mtoto amelishwa kupita ule uwezo wake, au inawezekana pale alipolishwa mtoto ni kwamba kile ambacho alipewa pale nyuma kabla ya mlo ule kwamba bado hakijafyonzwa chote.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima chakula kikiwa kingi anaweza kukitoa mtoto, tunasema anacheua au anatapika.
Okay, sawa. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Naitwa Ashraf kutoka Sogea Branch.
Ashraf kutokea Sogea Branch. Naam, swali lako?
Mimi nilikuwa na swali kwa dokta.
Ndio.
Nilikuwa na swali kwa dokta kwa sababu nimechelewa kuingia katika kipindi. Nilikuwa nahitaji kujua dalili za homa ya maradhi ya mifupa. Nimechelewa kidogo.
Dalili zake amezitaja hapo kwa uchache kidogo, nikupata nafasi ya kuzisikia. Hello?
Ni swali langu ndio hilo kiongozi.
Haya, sawa, asante. Sawa. Huyu pia kwa mara nyingine naye ameuliza kuhusiana na dalili. Dokta ameshakuwa akizitaja hizo mara kwa mara. Kwa hiyo tutazitaja tena mbele mbele huko kidogo. Sasa hivi tuendelee kupokea pia maswali mengine. Hello. Amekimbia hewani huyu. Aliuliza kuhusiana na mtoto, pengine ameona title pale daktari bingwa wa maradhi ya watoto, ndio maana akapiga na lile la mtoto. Ameona title pengine, kwa hiyo. Hello. Hello.
Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani na unapatikana wapi?
Salma, nimerudi tena.
Naam.
Salma, nimerudi tena.
Sawa Salma, naam.
Kuna swali jingine hapa. Hii gout inaweza kuwa inasababishwa na hiyo sickle cell, kwa sababu kuna mtu anavimba sana yeye miguu, kwenye vidole vya miguu, kwenye visigino vya miguu, inatokana tena yeye anaambiwa inatokana na gout kwa sababu ya kula nyama na nini na nini. Sasa hiyo inasababishwa na hiyo sickle cell vile vile.
Aha. Sawa. Asante.
Leo pia eh?
Hapana, gout haisababishwi na sickle cell, ni maradhi mengine tofauti.
Kwa hiyo hiyo kuvimba vidole vya miguu Tofauti.
Ni tofauti. Na ndio maana tukasema dalili zinafanana na maradhi mengine.
Mengine.
Sasa unapofanya kipimo ndo unajua kwamba hili ni tatizo hili na sio hili. Kwa hiyo gout sio sickle cell, haisababishwi na sickle cell, ni tatizo jingine tofauti.
Okay. Sawa. Hello? Amekimbia huyo, nafikiri Salma atakuwa umetosheka na majibu hayo, na ni vyema pia kama una mashaka zaidi ni kuwahi hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo ili kujiridhisha zaidi ama kujua tatizo hasa ni nini katika kile ambacho pengine kinakupa wasiwasi. 0714754594, hiyo ni nambari yetu ya simu ambayo unaweza kutupigia. Hapa studioni tunaye Dr. Fadia Mohamed ambaye yeye ni daktari bingwa maradhi ya watoto, lakini leo yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia tatizo la sickle cell ama maradhi ya mifupa ambayo tuliongelea wiki iliyopita. Kwa hiyo leo ni wasaa ambao wanapata nafasi ya kupokea maswali kutoka kwa watazamaji wa kipindi hiki bora kabisa cha Afya Kwanza. Nataka twende break fupi ya matangazo, alafu tutarejea hapa, lakini nipokee simu hii. Halo, habari?
Safi tu za huko.
Huku ni kwema. Nazungumza na nani na unapatikana wapi?
Unaongea na Salum Hamisi kutoka Kimeni.
Salum Hamis,
Naam.
swali lako.
Mi swali langu kiukweli, na mimi nilipata jambo kama hilo kwa mtoto wangu, yeye alivimba mguu,
Ndio.
lakini katika kuvimba mguu nikampeleka hospitali.
Ndio.
Baada ya kumpeleka hospitali ukapiga x-ray, hakuchekiwa vile vipimo ambavyo vinatakikana,
Ndio.
lakini baada ya muda akavimba sana mpaka akafanya operation hospitali ya jeshini kule Bububu.
Okay.
Lakini sasa hospitali zetu kama hivyo unavyoangalia kiasi fulani inakuwa hawapimi watoto vile inavyopaswa kutokana vile jinsi alivyo. Sasa mimi baada ya kuanza kuambiwa pale kwanza tumia dawa, nikapata dawa zile nikatumia, baadaye akavimba tena. Baada ya kuona amevimba tena, nikaenda zangu kumpeleka Rahma kule hospitali, nilifanyishwa hospitali dokta mmoja kule anaitwa Dr.
Ndio.
Shaibu. Nikapanda kule nako pia wakamfanyia operation, lakini pia hakumpima vile vipimo vya damu ambavyo vinatakikana,
Ndio.
ufahamu. Lakini nikatibu sana pale, Dr. Shaibu pia alikuwepo, ambaye anafanya kazi Mnazi Mmoja, akampima yule mtoto, ikawa anamhudumikia yule mtoto, lakini hakumpima vile vipimo ambavyo vinatakikana. Ilikuja ikafikia hadi ikawa mguu ushapata athari kubwa tu kidogo, yani kubwa sana.
Ndio.
Nikakaa pale Rahma, pia nikaja nikapata dokta mmoja kule chini, akaja akampima hiyo sickle cell, ikawa iko juu sana, karibu ya kuwa pengine anaambiwa huyu mtoto itabidi nimpeleke Muhimbili kutokana na jinsi hali yake ishavyokuwa. Nikampeleka Muhimbili kwa alhamdulillah, na kule nikapokelewa vizuri, akapimwa siko
Twende kwenye swali kidogo, unavyohadisia muda na unaenda simu nyingine tunaziblock. Swali lako kwa daktari.
sawa, lakini hiyo ni story kidogo. Sasa kiukweli hospitali zetu ni kwamba inakuwa wale watoto hawapimi, wanawatibu tu kutokana na jinsi vile alivyo, sababu mimi nilitoa ile historia jinsi alivyopata, kwa sababu alivimba tu ule mguu. Sasa ndio kiukweli inakuwa hawapimi ile tatizo ambalo limetokezea, ndio maana mpaka tangu mwezi wa 8 alipoumia mpaka tangu anaongea miezi 8 mpaka sasa hivi mguu ukawa haujapoa, lakini nashukuru sasa hivi nadhani na bado naendelea kule kufanya vipimo kama kawaida.
Aha. Ndio.
Sasa hivi kashapoa, anaweza kutembea kidogo.
Aha.
Asante sana. Haya. Ametupatia simulizi kidogo mwanawe, vitu ambavyo alikutana navyo mpaka sasa hivi kuwa sawa, ambapo alikuja kugundulika kwamba ana hilo tatizo la sickle cell. Sawa. Hiyo ni na wakati wa kupokea simu huu ambao tuko nao, lakini nataka twende break fupi ya matangazo, na tukirejea hapa tutakuwa na time mzuri zaidi ya kuendelea kupokea simu yako na kuzungumza nawe moja kwa moja kupitia kipindi cha Afya Kwanza. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutazama na usiondoke. Salia hapo, kuna mengi mazuri yanakuja, na weka salio kwenye simu yako ili upate nafasi ya kutupigia hapa kupitia nambari yetu ya simu ambayo unaiona pembezoni mwa televisheni yako hapo. Mimi naitwa Isa Chiwile JR, ni Afya Kwanza. Break ya matangazo kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki.
Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.
Ni break fupi ya matangazo kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki Drop of Zanzibar, maji bora kabisa ya kunywa, ambapo ukienda dukani usiseme nataka maji, sema nataka Drop of Zanzibar, maji bora kabisa. Lakini pia Jad Africa ambao wao ni wauzaji wa accessories mbalimbali za ndani, sahani, vikombe, glass. Nimeona bwana Hatoro pale kashika glass kaitupa chini haijavunjika. Kama una mtoto mtundu, basi bidhaa kutoka Jad ndiyo suluhisho la matatizo yako yote. Lakini pia tunao FK Barber Shop ambayo hii ni barber shop, unaweza kwenda kunyoa pale na kufanya usafi wa uso pamoja na nywele ukiwa hapo. Wanapatikana China Mwanzo, pembezoni tu mwa Mpendai Mall, pale ndipo ambapo barber shop ipo. Lakini pia Unit Air, shirika bora kabisa la ndege, unaweza kusafiri kutoka Unguja kwenda Pemba ama kutoka Pemba kurejea Unguja ama kutoka Unguja kwenda Dar es Salaam na kutoka Pemba ukapitiliza moja kwa moja mpaka Dar es Salaam kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia ZOP, Zanzibar Outreach Program, ndio wasimamizi wakuu wa programu zote hizi za afya ambazo unazitazama, na hizi zinakuwepo pia kwenye YouTube ya ZOP kule, na unaweza ukaenda kuziangalia katika vipindi ambavyo Vilivyopita. Sasa nimerejea hapa nikiwa na Dr. Fadia Mohamed, daktari bingwa wa maradhi ya watoto, na leo tunazungumzia zaidi sickle cell. Kwenye line hapa kuna mtu. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Fatma kutoka Pangawe.
Fatma kutokea Pangawe, punguza sauti ya televisheni yako kidogo.
Nilikuwa mimi nauliza, mimi na mtoto wangu ana sickle cell.
Ndio.
Lakini sasa tatizo lake tunaambiwa tuwahifadhi wasipate baridi, tuwavalishe nguo ambazo za hawapati baridi. Lakini ukimvalisha nguo joto hawezi kulala bila feni, ukimvalisha soksi anaroa. Sasa inakuwaje?
Okay. Sawa. Umesikia changamoto yake? Kwanza mtoto anapokuwa na maradhi ya sickle cell hataki kupata baridi sana.
Tunasema kupata baridi ama mazingira ambayo ni ya baridi kwa mgonjwa sickle cell inapelekea kuweza kupata maumivu mara kwa mara, kwa sababu ile baridi tunasema ni kitu ambacho kinasababisha kinaenda kupelekea vasoconstriction katika, yani kujibinya kwa ile mishipa midogo ya damu inapelekea kwamba damu isiweze kupita vizuri. Kwa hiyo damu ikiwa haipiti vizuri, ina maana mtoto atapata maumivu, na ndio maana tunawashauri wazazi kwamba jitahidi mtoto asipate baridi katika hichi kipindi cha baridi, asipate baridi ili kuweza kupunguza hili tatizo la kuweza kupata maumivu mara kwa mara.
Maumivu. Sasa yeye ndo anasema mwanawe hawezi kulala bila feni, joto.
Sasa kulala bila feni, feni inategemea na ni namba ngapi anayolala nayo.
Ndio.
Kama ni kubwa itampelekea tuweze kupata baridi, lakini kama ni ndogo hawezi kupata baridi.
Okay. Okay. Sawa. Nafikiri Bi Fatma kutokea huko umepata majibu. Endelea kufuata ushauri wa daktari kwa ajili ya faida ya mtoto, maanake akipata baridi atapata maumivu. Halo.
Naam, alaikum.
Waalaikum salam. Nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Unazungumza na Najma kutoka Magogoni.
Aha, Bi Najma kutokea Magogoni huko.
Mie mtoto wangu nilikuwa sijaanza kumlisha kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 6. Baada ya miezi 6 mimi nikaanza kumlisha, lakini kila nikimlisha yule mtoto anajigoa. Ikifika pale kohoni tu mtoto anajigoa, anajigoa, hapo inakuwa tatizo nini?
Sawa. Leo tunazungumzia zaidi sickle cell, lakini kama dokta anaweza kulijibu hilo, anaweza akajibu inshallah, haina tabu. Lakini tunaongelea zaidi maradhi ya mifupa. Haya, asante.
Sawa, kiutaalam zaidi ni kwamba tunasema mtoto anatakiwa apewe maziwa ya mama peke yake mpaka kufikia miezi 6. Alafu miezi 6 pale ndo unamwanzisha kitu kingine, lakini kitu kingine unachomwanzisha ni maziwa mengine ama uji, ama tunasema siku hizi mnawapa hizi zinaitwa Cerelac, lakini sio kwamba unamwendesha moja kwa moja kwenye chakula kingine cha kumpikia.
Ndio. Cerelac.
Hapana, chakula kingine unamwanzisha kuanzia miezi 9. Ndo unamchanganyia vyakula tofauti tofauti, unamlisha ama unamsagia, unampa. Kwa hiyo kugoa ni kwamba kile chakula chenyewe ulichompa kwake ni kigeni na alivyozoea kwamba ni maziwa ya mama tu, kama ulikuwa unampa maziwa ya mama tu.
Okay. Kwa lazima awe anabadilisha kwa utaratibu kwamba kutoka kwenye maziwa ya mama aende kwenye maziwa kama ya Cerelac nini tena baadaye huko kidogo kidogo.
Unatakiwa una utaratibu, sio tu umetoka miezi 6 ile umemaliza nyonyo lako kumpa, unaenda kumwanzisha vyakula. Hapana, unatakiwa pale kuna maziwa mbadala zaidi ya ziwa lako unamwongezea pamoja na uji au na Cerelac.
Okay.
Miezi 9 ndipo sasa unapoanza kumpa vyakula vingine vya kumpikia.
Sawa. Okay, sawa. Dokta amelijibu hilo ingawa liko nje kidogo, lakini kwa sababu daktari bingwa wa maradhi ya watoto haya ndio maana amelijibu, lakini tunahitaji maswali ambayo yako straight katika sickle cell, itakuwa ni bora zaidi. Halo.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Unaongea na Mpaji kutoka Chumbuni.
Kutokea Chumbuni huko. Swali lako.
Mimi nina mwanangu ana miaka 6.
Atacheza huko vizuri na wenzie, lakini ikifika usiku mara miguu inamuuma, mikono inamuuma, tena hapo mkande mpaka alale. Sasa hilo ndo tatizo gani nalo? Au ndo nahusiana na hilo?
Na lakini ukimkanda si anapoa, inawezekana si mtundu sana. Sawa, asante sana. Dokta atalijibu hilo.
Asante.
Sikuta mtoto mtundu mpaka anaumwa na miguu bana.
Hiyo ni moja katika dalili za ugonjwa wa sickle cell.
Dalili
Kwa hiyo unachotakiwa ni kumpeleka hospitali ili aanze kufanya vipimo na kuweza kujua kwamba ana ugonjwa wa sickle cell au hana.
Ndio. Okay. Sawa, kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye clinic, siku za clinic pale Mnazi Mmoja, kwa ajili ya kwenda kuangalia, maanake kama ni tatizo tusisubiri mpaka liwe kubwa ndio twende hospitali. Tukiwahi mapema inakuwa ni bora. Wenyewe wanasema kinga ni bora kuliko tiba, ndio slogan ya Afya Kwanza hapa. Sawa, 0714 75 45 90, 94. Hiyo ni nambari yetu ya simu. Tuna simu chache sana, hatutaki kuzidisha hata muda leo siku. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Waalaikum salam.
Alhamdulillah. Nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Timi kutoka
Kutokea?
Kinuni.
Sawa.
Kinuni.
Swali lako.
Swala langu na mwanangu nilikuwa hospitali mwezi mmoja. Nikapima kipimo hicho cha mifupa. Nikaambiwa nayo mifupa.
Ndio.
Kwa hiyo lakini tatizo lililotokezea saa hivi ile koro.
Tatizo lililotokezea sasa hivi ni lipi?
Kavimba koro.
Ah, okay.
Kavimba koro. Na nilienda tatizo la hilo koro hospitali.
Aha.
Kwa hiyo nikapewa dawa tena ya kupaka, lakini bado hali naona ndio ile ile.
Sawa.
Kwa hiyo sijui tena hapo nifanye nini.
Sawa. Anasema mwanawe alienda akapimwa akaonekana ana maradhi ya mifupa, na sasa baadaye anasema korodani zake zimevimba na alipewa dawa ya kupaka, lakini bado tatizo halijaondoka.
Sawa, ana maradhi ya mifupa lakini na kavimba koro. Kuvimba koro manake ni tatizo ambalo limetokea kwa mgonjwa huyo wa sickle cell. Ni tatizo jingine, mara nyingi tunasema ni orchitis, kuvimba kwa zile korodani. Kwa alichotakiwa apate antibiotic pamoja na dawa za maumivu, alafu ule uvimbe unarudi kama kawaida. Sasa sijui kama katumia hizo dawa gani alizopewa kwa muda gani.
Okay. Ndio. Aha. Sawa. Halo? Halo? Jambo la kufurahisha ni kwamba wanaopiga ni wale madaktari ambao wenye uzoefu, wanawake ndio wengi zaidi. Kina mama wako makini sana kwenye masuala ya afya ya watoto. Kwa hiyo hata simu ambazo tunazipokea hapa nyingi ni za kina mama. Halo?
Waalaikum.
Wa alaikum salam. Nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Unazungumza Salmu kutoka Chukwani.
Naam, kutokea Chukwani huko, swali lako kwa dokta.
Nataka nijue tu kuna mtoto wangu wa kike, pengine miguu anasema anachoka inamuuma, na vile vile mikono pengine inamuwasha. Tatizo nini?
Inamuwasha.
Na inamuwasha kwa sana.
Sawa. Asante. Mwanae wa kike huyu, miguu inamuuma, mikono inamuwasha sana. Inawezekana kuwa ni sehemu ya dalili.
Tutasema hapo sio dalili zote ambazo ni za ugonjwa wa sickle cell. Kuuma kwa miguu sawa, lakini sio kuwasha. Kwa hiyo kama hivyo unatakiwa mtoto umpeleke hospitali, daktari atauliza atataka maelezo yako, alafu atampima mgonjwa. Akisha kumpima atajua tatizo la mtoto. Kama atahitaji vipimo atakuandikia na vipimo atafanya. Ila hapo dalili ni moja tu, hiyo kuumwa na hivyo miguu, lakini sio kuwasha.
Okay. Kuuma miguu. Okay.
Haya, sawa. Kutokea Chukwani huko unaweza kufika hospitali ya Mnazi Mmoja pale, mpeleke mtoto akachekiwe na kuona tatizo ni nini hasa. Halo. Halo. Wa alaikum salam. Nazungumza na nani na unapatikana wapi?
Nazungumza na Zaria.
Zaria kutokea wapi?
Kilimahewa.
Zaria kutokea Kilimahewa hapo. Naam, swali lako kwa dokta.
Ehe, na mwanangu.
Mwanao amefanya nini?
Ana
Weka vizuri simu yako.
Toka miaka 3. Naanza kutibu matonsisi.
Halo?
Halo?
Naam, tunakupata lakini simu yako inakatakata. Unaweza kutupigia kwa wakati mwingine, lakini kwenye upande wa WhatsApp pia kuna SMS huku zimeingia. Tunajaribu kwenda na muda, tumesaliwa na dakika chache kidogo. Nasema nina mgonjwa anaumwa maradhi ya mifupa ya miguu mpaka imevimba, hawezi kutembea. Je, tunafanyaje au tushauri kuhusu tatizo hili? Mtu ambaye ana maradhi ya mifupa, miguu imevimba hata hawezi kutembea.
Hawezi kutembea. Siku zote ndo nasema hapo, ukiwa na mgonjwa unamleta hospitali. Kwa hospitali sisi tukimuona mgonjwa na tukisha kumpima, tutajua tatizo la mgonjwa, na tukihitaji zaidi uhakika tunafanya na vipimo. Kwa sababu dalili siku zote za maradhi zimefanana.
Ndio.
Magonjwa mengi dalili zake zimefanana.
Okay.
Ili kuhakikisha ni kumuona mgonjwa, kumpima na kufanya vipimo.
Sawa. Anasema habari studio, nisome kama Mama Rauhina kutoka Jang'ombe. Nilikuwa nauliza mtu anapopatwa na huu ugonjwa wa sickle cell baada ya kupata matibabu upo uwezekano wa kutibika moja kwa moja au anapata nafuu tu?
Huu ugonjwa unatibika moja kwa moja.
Uwezekano wa kupona.
Tumesema unatibika kwa kufanya bone marrow transplant. Moja kwa moja unatibika.
Tunaweza gharama zake?
Gharama zake sasa ndo inategemea na mtu na mtu.
Uwezo.
Kwa sababu kwetu hatuwezi kufanya hapa Tanzania, hatujai kufanya. Mara nyingi wanafanya nje, ila Muhimbili walishaanza kidogo, lakini sio kwa ugonjwa wa sickle cell. Ni kwa ugonjwa wa kansa kufanya bone marrow transplant.
Okay. Sawa. Hello?
Alaikum.
Wa alaikum salam, nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Naongea na Nasria, napatikana Saateni.
Kutokea Sateni huko?
Niko na swali nauliza kwa daktari. Nakuwa napata maumivu sana ya mgongo pamoja na miguu inakuwa inaniuma sana.
Ndio.
Sasa ndio kwa nataka kujua, je, hili ni moja kati ya dalili au ugonjwa wa sickle hizo?
Haya, sawa.
Asante.
Ndiyo, ni moja katika hizo dalili. Tumesema katika dalili ambazo za ugonjwa wa sickle cell ni kupata maumivu. Kwa hiyo maumivu yanaweza yakaja kama unaumwa na kichwa au mgongo au mifupa mikubwa ya mikono na miguu au kuumwa na tumbo ama kubana kwa kifua au kupata maumivu kwenye kifua. Kwa hiyo ni moja wapo katika hizo dalili za ugonjwa wa sickle cell.
Okay. Sawa. Huyu mwingine ameuliza, anasema kwa jina naitwa Asma, nilikuwa nauliza ugonjwa wa sickle cell chanzo au sababu yake ni nini? Nataka kujua chanzo na au sababu zinazosababisha mtu kuwa na hii sickle cell.
Haya, chanzo au sababu ya kuwa na ugonjwa wa sickle cell. Kwanza tunasema huu ni ugonjwa wa kurithi. Kwa hiyo kunatokezea mabadiliko katika chembechembe nyekundu za damu, ambapo mabadiliko yenyewe katika vile vinasaba vya chembechembe nyekundu ya damu. Tunasema kuna hivi vitu vinaitwa amino acid, ambapo glutamic acid inaenda kuchukua nafasi ya valine. Kwa hiyo kukitokezea haya mabadiliko ni kwamba ile chembechembe nyekundu ya damu inabadili umbo lake la kawaida, ambalo umbo lake la kawaida ni la duara, linakuja umbo la mwezi au la ndizi tunasema. Hapo ndo chanzo cha ugonjwa unapoanzia.
Aha. Sawa. Muda nao sio rafiki sana. Uendeshaji wa kipindi hajaniambia pale tumesaliwa na dakika ngapi, lakini kwangu mimi hapa naona tuna dakika chache mno kabla hatujaondoka. Mwingine ametuma message pia kupitia WhatsApp hapa, anasema asalamu alaikum, naitwa Ramadhani kutokea Meli 4, nina kijana wangu wa kiume mwaka 1.5, anasumbuliwa na majipu na likipoa hili linachomoza jingine. Inawezekana ikawa ni nje kidogo, labda tunaweza tukamsaidia. Inawezekana ni
Afike hospitali kwa sababu hiyo, kama ni majipu, majipu sisi tunasema ni uvimbe. Uvimbe uko aina nyingi. Kuna hilo jipu alosema ni jipu, kuna kansa, kuna yani uvimbe, hasa kama uvimbe ni lazima ufike hospitali ili daktari aweze kuona na kujua ni kitu gani.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukafikiria nyumbani ili ni jipu, lakini kumbe sio jipu, ukapasua pengine ukakuta kuna damu ndani yake na sio usaha.
Ukalipasua.
Kwa ukikuta mtoto wako ana uvimbe wowote, fika hospitali ili daktari yeye ndo atajua hili ni jipu, hili sio jipu.
Sawa. Ndo umeenda sana. Bwana Hator, sijajua bado dakika ngapi zimesalia, 3 eh. Anasema mimi nauliza kwa nini mgonjwa wa sickle cell lazima awe anakula dawa kwa kila siku na zina faida zipi? Faida ya kula dawa sikupona. Twende daktari.
Ndio. Sasa hapa ulaji wa dawa kila siku ndo tunakuja sasa kwenye yale magrupu ya yale matibabu. Kuna wale watoto ambao wanatumia kwanza, kuna watoto chini ya miaka 5 ambao huyu ni lazima atumie folic acid kila siku kidonge kimoja, atumie na ile antibiotic ambayo tumesema ni penicillin V atumie.
Ndio.
Folic acid inamsaidia utengenezwaji wa chembechembe nyekundu za damu, na ile antibiotic ambayo tunampa inamkinga mtoto asipate kupata maambukizo yoyote ya bakteria ambayo unajua mtoto kinga yake ya mwili kidogo inakuwa iko chini kuliko mtu mzima. Kwa hiyo tunamkinga hivyo. Kwa hiyo hizi dawa ni lazima atumie kwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5, na ambaye yuko juu ya miaka 5 yeye atatumia folic acid.
Okay.
Folic acid tunasema anatumia kwa maisha yake kwa sababu zinamsaidia katika utengenezwaji wa chembechembe nyekundu za damu. Hizo ndo dawa ambazo lazima kwa mgonjwa wa sickle cell awe anatumia.
Ndio. Mwingine anasema mimi yeye anaitwa Pili kutokea Kijichi, wanauliza mbona huwa mnawaandikia siku nyingi kama kuanzia mwezi wa 4 mpaka miezi 8? Sijajua alikuwa anamaanisha nini.
Ndio. Yaani hapo kakusudia ni kwamba labda kaenda clinic alafu anapewa miezi 4 ndo arudi tena clinic au 8.
Tena, okay.
Sasa ili uweze, unapopewa miezi mingi maanake kwamba yule mtoto wako hali yake sio mbaya, kwa sababu hizi siku za kurudi kliniki tena tunatoa kwa mujibu wa mgonjwa alivyokuja, anaendeleaje, maendeleo yake yakoje.
Okay.
Kuna watu ambao tunawapa mpaka wiki mbili, wiki mbili tu za kurudi clinic kutokana na maendeleo yao sio mazuri, lakini kuna watu ambao tunawapa mpaka miezi 6 warudi tena clinic. Kwa hiyo inategemea na maendeleo ya mtoto anaendeleaje, ndo tunampa ile siku nyingi za kurudi tena, za kuweza kurudi tena clinic.
Anasema huyu mwingine yana Fatma huyu kutoka Pangawe, anasema alipima mara 3 ikaonekana hana sickle cell, anaweza kurudi mara 4 kwenda kucheck tena.
Inategemea kipimo gani alichofanya. Kama kafanya sickling test ikaonyesha hana, ukifanya HB electrophoresis mara nyingi inakupa jawabu la uhakika kwamba unayo au huna. Sasa kipimo gani ambacho alifanya akaonekana hana, lazima ajue ni kipimo gani.
Sawa. Huyu mwingine anasema amemsikia dokta amejibu kuhusiana na majipu, ila hata yeye mama mtu hivyo hivyo pia sijui atamsaidia vipi. Yani mama mtu pia naye ana hili tatizo la majipu, kwa hiyo ni ile ile kwenda hospitali kwenda kuangalia.
Hospitali, hospitali tu.
Aha, sawa. Kuna simu hapa, dakika ambazo tumebaki ni 3. Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nazungumza na nani? Unapatikana wapi?
Naongea na Sadala kutoka Mwanakwerekwe.
Naam, Sadala kutokea Mwanakwerekwe, swali lako kwa dokta.
Swali langu ni mtu mwenye maradhi ya mifupa anaweza kupata stroke ya kuendelea?
Kupata
Stroke.
stroke ya kuendelea.
Eh.
Aha, sawa. Dokta atajibu hilo.
Haya.
Mtoto anachangamka kweli.
Stroke ya kuendelea anaweza kupata. Anaweza kupata kwa sababu mara nyingi wanakuwa watoto ambao maradhi ya mifupa kwanza wanaanza na zile dalili tu za stroke. Kwa hiyo dalili za stroke kama mzazi hajazitambua, akiendelea kuto kupata matibabu, ina maana ile inakaa na haiondoki. Lakini kama akipata dalili tu, daktari akipelekewa hospitali, akagundua zile dalili, akaanza matibabu mapema, ile stroke inaondoka.
Aha.
Ehe.
Okay. Sawa. Naweza nikasema kwa leo tumefikia tamati. Dokta, kitu cha mwisho cha kuzungumza na wazazi pengine wenye watoto wenye sickle cell, na mara nyingine huwa tunatumia mambo yetu ya Kiswahili ya kwamba mchanganyie dawa fulani tu. Haya maradhi Kiswahili sio kwake, kwa wazee wetu.
Labda tu tukumbushane kwamba kwanza leo ni siku ya ugonjwa wa sickle cell duniani.
Ndio.
Duniani kote inaadhimisha siku ya ugonjwa wa sickle cell leo tarehe 19 mwezi wa 6. Na kauli mbiu ya safari hii inasema tambua ugonjwa wa sickle cell, tushirikiane kuimarisha huduma.
Okay.
Kwa hiyo huu ugonjwa wa sickle cell upo kwa sababu watoto 11,000 kwa kila mwaka Tanzania wanazaliwa wana ugonjwa wa sickle cell.
Okay.
Ehe, kwa hiyo na sasa hivi kwa wale ambao tayari wana huu ugonjwa wa sickle cell wanafikia watu 7,000 na tena 7,000 na ni kutokana na zile data ambazo zilizokusanywa tu kwa baadhi ya hospitali ambazo zina kliniki ya sickle cell.
Ndio. Ndio.
Ukijumuisha hospitali ya Mnazi Mmoja, Temeke, Amana, Muhimbili, Mloganzila, Bugando pamoja na Aga Khan. Yaani hizo ni site ambazo nilizozitaja ambazo zimekusanya hizo data kwa ajili ya sickle cell na kugundua kwamba kuna wagonjwa 7,000 na kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo huu ugonjwa upo tena upo kwa asilimia kubwa kabisa.
Alright.
Yeah.
Sawa. Kwenye hili sasa la matumizi ya dawa hizi za Kiswahili.
Matumizi ya dawa za Kiswahili kwa ugonjwa wa sickle cell hazisaidii. Hazisaidii kabisa kwa sababu hakuna dawa ambayo itaweza kwenda kubadilisha vinasaba viviweke sawa ili ugonjwa huu upotee.
Ndio.
Hakuna dawa ambayo itaenda kusababisha chembechembe za damu zizalishwe kama zinavyotakikana kwa dawa za Kiswahili.
Ndio.
Lakini kwa dawa za hospitali ni kwamba huu ugonjwa unatibika. Kwa hiyo pindi tu mtoto anapogundulika au anapokutwa na dalili, aende hospitali, apimwe aweze kugundulika na hili tatizo, au awe analo au hana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akiwa analo afate ushauri wa daktari pamoja na matibabu, unatibika ugonjwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumemaliza hivyo kwa siku ya leo ambapo studioni tulikuwa na Dr. Fadia Mohamed, yeye ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja pale. Pata nafasi ya kuzungumza mengi sana wiki iliyopita. Leo ilikuwa ni dodoso na kupokea simu kutoka kwa wale ambao wanakuwa wanatazama kipindi hiki cha Afya Kwanza kila inapotimu siku ya Jumapili muda na wakati kama huu. Mimi ndiyo nilikuwa mtangazaji wa kipindi hiki cha leo, kwa maana nilianza na dokta wiki iliyopita na wiki hii pia ikanilazimu kuwa hapa kwa ajili ya kuja kumalizia pale ambapo tulipaanza kwa pamoja. Asante kwa timu mzima ya Afya Kwanza, Abdullah Hator, Juma Mselem, Miraj Haji pamoja na Siwazuri binti Omar, lakini pia director na msimamizi mkuu wa kipindi hiki Dr. Naufar, tukushukuru sana. Dr. pia asante kwa kujumuika nasi hapa leo, na nafikiri wananchi ambao walikuwa wanatutazama wamepata kile ambacho walikuwa wanakihitaji, ingawa simu zilikuwa ni nyingi kuliko ambazo tumezipokea, lakini tukushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Wadhamini wa kipindi ni Unit Air, shirika bora la ndege, lakini pia tunao AFK Barbershop. Hii ni barbershop bora kabisa na ya kisasa ambayo inapatikana pale Mchina Mwanzo. Lakini pia tunayo Drop of Zanzibar. Hii ni haya ni maji, na unapokwenda dukani usiseme tu maji, sema nataka Drop of Zanzibar, wakiwa katika biashara hii kwa muda mrefu sana, wakitoa huduma bora kabisa za maji safi na salama ya kunywa. Lakini pia Jad, wauzaji wa vifaa mbalimbali vya majumbani na mahoteli pia, kwa maana ya sahani, glasi na vitu vingine vingi vya kitchen unavipata hapo. Wanapatikana Migombani tu, hapa ndipo ofisi zao zipo. Lakini ZOP pia Ni sehemu ya wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Kwa leo tumefikia tamati. Ni washukuru wote waliopiga simu ama kutuma message kupitia WhatsApp na message za kawaida. Tumejitahidi kusoma message zenu kadri tunavyoweza, ingawa message ni nyingi, ni ngumu kuzipitia zote. Unaweza ukakitazama kipindi hiki kupitia YouTube pia kwenye channel ya Zanzibar Outreach Program, huwa vipindi vyote vinawekwa huko. Leo ni siku ya
Ugonjwa wa
ugonjwa wa sickle cell, ambapo kauli mbiu tunasema tambua ugonjwa wa sickle cell, tusaidiane, tushirikiane kuboresha huduma, Kuimarisha huduma.
kuimarisha huduma.
Na ikiwa ni siku ya sickle cell, pia leo ni siku ya wababa duniani. So for baba tunapaswa pia kushirikiana katika kuboresha hizi huduma na kufuatilia pia makuaji ya watoto wetu. Kama unataka kuwa baba bora, basi hakikisha mwanao anakuwa katika mazingira salama ama anakuwa katika afya iliyokuwa bora kwa kujua kile ambacho kimemsibu. Sio baba unamwachia mama tu kwamba hebu mchunguze ana tatizo gani. Baba pia unatakiwa kufuatilia afya ya mwanao. Kwa hiyo Happy Father's Day kwa wote. Abdul Hator, Juma Kado, yeye pia ni baba. Dr. Naufar yuko nyumbani saizi anatutazama na inawezekana akuja kwa sababu ya kukaa na watoto nyumbani. Kwa hiyo niwatakie mababa wote ama mababa wenzangu Happy Father's Day, manake nyumbani huko hatujatumiwa hata message. Bye bye kwa leo.
Habari njema kwa watumiaji wa usafiri wa anga. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Unity Air Zanzibar inatumia ndege aina ya Embraer 120 yenye kubeba abiria 30. Pia inatumia safari zake za kila siku kwa gharama nafuu kabisa kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar kwenda Pemba ni shilingi 125,000 tu, na kwa asubuhi ndege inaondoka saa 1 kamili kuelekea Pemba, na nyakati za jioni inaondoka saa 10 kamili kuelekea Pemba. Na kutoka Pemba kuja Zanzibar bei ni shilingi 125,000, na kwa nyakati za asubuhi inaondoka Pemba saa 1 na dakika 45 kuelekea Zanzibar, na kwa nyakati za jioni inaondoka Pemba saa 10 na dakika 45 kuelekea Zanzibar. Na kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam bei ni shilingi 110,000 tu, na muda wa kuondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam ni saa 11 na nusu za jioni. Vile vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar bei ni shilingi 110,000, na muda wa kuondoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ni saa 12 kamili za jioni. Pia kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam bei ya tiketi ni shilingi 190,000, na ndege inaondoka saa 10 na dakika 45 za jioni kuelekea Dar es Salaam. Unity Air tunatoa huduma zilizo bora na kujali wateja wake kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773 017 616 au 0654 183 949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar. Ofisi zetu zinapatikana Malindi mkabala na uwanja wa mpira, au fika ofisi za uwanja wa ndege Zanzibar Airport, Pemba Airport pamoja na Terminal 1 Airport Dar es Salaam. Unity Air Zanzibar, we are united.
Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.